Tena.
Na mtazamaji, viongozi wa kidini na wazee wa kaya kutoka kaunti ya Kilifi wametoa wito wa amani huku wakikashifu mpango wa Azimio kufanya maandamano siku ya Jumatatu tarehe 20.
Viongozi hao wameitaka hatua hiyo ya wapinzani kuasi maandamano na badala yake kutetea Wakenya kupitia njia mbadala, kama anavyoarifu Rob Liban.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo viongozi wa kidini wanaendelea kukashifu hatua ya upinzani kuendeleza maandamano humu nchini.
Sisi kauli yetu, madamu rais amepita kwa kura za wananchi, madamu amepita kwa koti, amefuata katiba, iwe amefanya vyovyote, lakini amefuata katiba, sisi hatuungi maandamano. Na maandamano hayaleti manufaa kwetu sisi. Inayoleta manufaa kwetu sisi ni umoja. Sisi tunataka umoja wa Kenya, umoja wa viongozi.
Mimi naona watu wote wakisubiri, wakifanya kazi pamoja, tukiangalia tutanusuru vipi hii dola ipatikane uaminifu, ipatikane kwa utulivu, ipatikane watu kwa wanaishi kwa amani. Hakuna kitu kizuri kama uaminifu na amani.
Sasa sisi maandamano ya kuleta vurugu, maandamano ya kuleta kuondoa amani katika nchi hatukubaliani nayo. Tunakataa maandamano yoyote ambayo inaleta vurugu katika nchi. Sisi tu maandamano yetu ni ya kupendana.
Kulingana na viongozi wao wa dini ya Kiislamu, wanasema kuwa hatua hii itavuruga amani na kuharibu au kuzorotesha uchumi wa nchi.
Viongozi ni kweli hawawezi kuwa kitu kimoja, kila mtu ana chama chake, lakini kwa jambo kama hili la tarehe 20 ni jambo ambalo hata sisi tulishangaa, kwa sababu rais ameshapatikana, tunataka rais aondolewe. Haijatokea kwamba kiongozi mmoja akubaliwe na ulimwengu mzima. Lazima watu wafikiane kukubaliana na kiongozi mmoja.
Kwa sababu kulalamikia gharama ya maisha hakutatatuliwa kwa maandamano. Mazungumzo peke yake, hiyo ndiyo njia mwafaka, kwa sababu sisi tumeona hatari inakuja. Ninawaomba kwa moyo mkunjufu wale waandamanaji wajiulize mara mbili.
Kwa sasa viongozi wao wanaitaka serikali pamoja na upinzani kuleta au kuelewana ili walete uwiano humu nchini.
Wasifanye maandamano na wakubaliane rais huyu, wawe naye, watengeneze maendeleo. Hii inaturudisha sana maendeleo nyuma.
Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.